الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد وصلى الله عليك يا ولي العصر أدركنا ولا تقلقنا. اللهم عجل لوليك الفرج. Ndugu zangu wapendwa, uhayikum bitahiyatul islamu mubaraka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, tupo katika masiku ya huzuni kwa kuondokewa Bibi Fatima Az-Zahra alayha salam, kiongozi wa wanawake duniani kote. Salamu za rambirambi ziende kwa Sayyid wa Maulaya al-Imam al-Hujja ajalallahu farajahu sharif, na kwa waumini wote wa Kiislamu, kwa wapenzi wote wa Ahlul Baiti alayhimus salam. Ndugu zangu, bibi huyu Fatima Zahra ni miongoni mwa wanawake wanne wakamilifu katika huu ulimwengu, na bibi huyu alipata masaibu makubwa mpaka ikapelekea kuvunjwa na kuporotoshwa kwa mimba yake, na mwenyewe akasema katika maneno yake, subbati alayya maswaibu law anna subbati ala al-ayyami sirna layaliya, yamenikuta mimi masaibu, lau masaibu haya yangemwagiwa kwenye mchana, basi mchana ungebadilika ukawa usiku. Kwa ndugu zangu, masiku haya ni masiku ya huzuni kwa wapenzi wa Ahlul Bait na wafuasi wao. Na katika mafunzo ambayo tunayapata kwa bibi huyu mbora wa wanawake duniani pote ni hadithi ambayo inapokelewa na mwanawe Al-Hasan al-Mujtaba alayhi salam akisema, ruya anil Hasan bin Ali bin Abi Talib alayhi salam, imesimuliwa kutoka kwa Hasan bin Ali ibn Abi Talib, amani iwe juu yake, qala, amesema, raaitu ummi Fatimata alayha salam, nilimuona mama yangu Fatima binti Muhammad, amani iwe juu yake, qamat fi mihrabiha, amesimama katika mihrabu yake, lailati jumaatin, katika usiku wa Ijumaa, falam tazal raki'atan wa sajidatan, hakuacha kurukuu na kusujudu, hata mfajarat umudu subuhi, mpaka ilipofika alfajiri. Wasamituha tadu lilmu'minina walmu'minat, na nilikuwa namsikia akiwaombea waumini wa kiume na waumini wa kike. Watusamihim watukthiru duaa lahum, na akiwaita kwa majina yao na akikithirisha dua, akiwaombea dua kwa ajili hao waumini. Wala tadu linafsiha bishai, na yeye mwenyewe hakuomba kitu chochote kwa ajili ya nafsi yake. Fakultu laha, al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba akamwambia mama yake, fakultu laha ya umma, ewe mama yangu, lima la tad'ina linafsiki kama tad'ina lighairiki, kwa nini ewe mama yangu uiombei nafsi yako kama unavyowaombea wasiokuwa wewe? Faqalati Fatimatu Zahra akasema, ya bunayya, ewe mwanangu, aljara thumma dar, jirani kisha nyumbani. Mafunzo tunayoyapata katika hadithi hii ndugu zangu ni kuwa na muamala mzuri na majirani zako, kuwaombea kheri majirani zako, yani wale watu uliokuwa karibu nao unaoishi nao, sio nyumbani tu. Hata kama ukawa mtaani unatembea, mtu aliyekuwa karibu yako uwe na muamala naye mzuri. Tuwaombee dua majirani zetu, tuwaombee dua waumini wenzetu kabla ya kutanguliza nafsi zetu. Mpende ndugu yako kama unavyoipenda wewe nafsi yako. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Haydar, Haydar, Haydar,